Mayao ameyasema hayo leo wakati wa ziara yake kwenye shirika la Rural Development Organization RDO Mafinga na kulipongeza shirika hilo kwa uendelevu wa miradi yake sanjari na kuhamasisha mashirika yasiyo ya kiserikali nchini kuweka mikakati endelevu na si kuwategemea wafadhili.
Ni shirika ambalo limejikita kwenye kuhakikisha kwamba maendeleo yanashuka chini vijijini, lakini kuwa na kituo kama hichi au kuwa na centers hizi ambazo wanazo tano tayari, kila center inajitegemea, maanake ni kwamba wananchi wa pale tayari wanapata fursa, lakini fursa iliyoko pale ni kubwa, kuanzia watoto wao kujifunza kwa vitendo, lakini pia kupata masoko ya vitu ambavyo wanavitengeneza wakina mama wa vijijini. Hapa tumeona vitu vyote vilivyopo katika mgahawa huu vinatengenezwa hapa hapa kwenye mazingira yetu. Viti vinatengenezwa hapa hapa, chakula kinalimwa hapa hapa. Kwa hiyo maana yake hiyo peke yake inaweka ule mnyororo wa thamani wa uendelevu wa hili shirika. Kwa hiyo tunatarajia shirika kama hili litaendelea kusimama tu. Ufadhili unatusaidia, lakini hata kama ikitokea kwamba hatuna ufadhili, bado shirika hili litakuwa ni miongoni mwa mashirika ambayo tunaweza tukayaongelea kwamba yanaendelea kuimarika, kusimama, lakini pia kuzalisha watumishi mbalimbali, kuzalisha huduma mbalimbali. Hapa tunavyoongea wana ajira zaidi ya 90.
Mkurugenzi wa shirika la RDO Tanzania Fidelis Filipatali amesema shirika hilo limeendelea kupanua wigo kwa kuwekeza kwa vijana wanaosaidiwa na mradi huo ili waweze kujitegemea hata baada ya wafadhili kumaliza muda wao.
Kuendelea kutegemea wazungu. Lazima miradi tunavyo set up, lazima tuweze kuhakikisha sio ya kutegemea ufadhili kutoka Ulaya. Hawa wanakufa. Sasa tubaki sisi tutengeneze miradi ambayo inatakiwa kuwa endelevu. Ndio maana tuna restaurant hii, wageni wanakuja, lakini tuna viatu, tuna masweta, tuna vyuo vya ufundi ambapo watu wanakuja wanasoma, wanajifunza, inalipwa karo, basi miradi inakuwa endelevu.
Marco Shayo, msimamizi wa uzalishaji katika shirika la RDO, anasema shirika hilo limewajengea uwezo wa kujitegemea wenyewe watoto wanaofadhiliwa na shirika na kubainisha kuwa shughuli zote zinatekelezwa na watoto hao.
Tunawafundisha kwa maana ile ya learning by doing ili waweze kujitegemea, na ndio maana mwandishi umeona huko kuna vikundi mbalimbali vinavyoshona, wako wanaochonga, wako wanaoshona viatu, wako wanaotengeneza masweta, lakini wako wanaotengeneza chakula, lakini wanapika chakula kwenye hoteli yetu.
Mtazamaji, ziara ya msajili wa mashirika yasiyo ya kiserikali Tanzania Bara katika shirika hili la RDO ni kukagua uzalishaji na uendelezaji wa miradi mbalimbali ndani ya mradi pamoja na kushughulikia changamoto mbalimbali ikiwemo kodi.
Nikiripotia runinga ya TVE kutoka katika mradi huu wa Rural Development Organization katika mji huu wa Mafinga, mimi ni Shalom Robert.